Baba Liam, calm Calm down, calm down, Baba Liam.
Do you take me serious wewe?
Calm down.
Unanichukulianga serious wewe?
Calm down.
Stop.
Calm down.
Ni calm down nini wewe? Sasa wewe shida yako ni nini?
Calm down, calm down.
Ni Hapana, hizi nguo ni mimi nimenunua.
Usimtoe nguo, usimtoe nguo. Ah,
Toa.
Up. Stand up bas.
Acha kulia mama.
Stand up.
Acha kulia.
Lakini hao wasichana wanakosea.
Is your sister or your friend?
Sorry?
Jamaa, nione juu nataka kujua huo jamaa ni nini ananishinda nayo. Ako na miguu tano. Ako na mkono tano. Na even after hiyo yote, si ameskamiwa? Duka imebomolewa ijabomolewa?
Amesema.
Bomolewa.
Imebomolewa. Sasa hapa nani mjinga?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Suzy, umeniita and out of venye umenisaidia kujua niko na malaya kwa nyumba, nikasema nikuje, but sikuwa nakuja ati juu yake. I really came here to thank you. Ama kuna issue ingine?
Najua Baba Liam, mi nataka cool down kwanza. Juu mimi nikikupigia your wife ni amerequest na hata alikuwa amesema tukuje nyumbani kwenu. Kamwambia wacha nitafute place ingine yenye tunaweza ongea. Na kuna vitu ambazo ameniambia zenye hakusema tukiwa na wewe huko, na akaniambia Suzy, mi niko ready to confess to my husband everything, ile kitu vile ili happen, how it started and the reason as to why I did this. Mi nikamwambia mimi husimama na ukweli, mahali ukweli yuko mimi na support. Akasema you can try and call my man, hata yakuja anisikize. That's why nimekupigia simu nikakwambia, najua umekasirika, it's okay, inaeleweka, but can you give her a chance at least ujue, juu ukisikiza chenye anasema utajua mahali ukweli yuko. So Mama Liam, sitaki tukae hapa sana na hii baridi. Whatever you said, umesema you can confess your husband akiwa, si ni kweli?
Yeah.
Ako hapa. Nini hicho ulikuwa unataka kumwambia?
Mimi kwanza nianze kwa kusema I'm very sorry. Najua nimekukosea Baba Liam. Hiyo miaka yote tumekuwa pamoja, hu deserve betrayal kama hii. Naomba unisamee. But nilifanya hivyo juu ya familia yetu. Wewe unajua biashara yako haijakuwa ikifanya poa. So I was trying to make sure hatujakosa. Nisamee.
Mama Liam, Mama Liam, Mama Liam, nimekuita mara ngapi? Yaani wewe unaniambia nikusamehe na isipokuwa ni Suzy. Singejua hata. Singejua hata. Mimi nang'ang'ana, nang'ang'ana na make sure na try all my best. Sikatai, on my side haijakuwa poa. But mi na keep it, na fight, na try, na try. But siku expect unaweza nifanyia kitu kama hiyo. Mama Liam, nishai kula kitu yenye sijanunua kwa hiyo nyumba. I'm talking to you.
Sikatai niko na makosa, lakini hata we Baba Liam, mtu ameolewa anafaa kukaa na nywele 3 months kwa kichwa.
3 months.
Ona, miezi 3.
3 months na ningekuwa na pesa. Mama Liam, Mama Liam, venye umevaa hivi smart, nani anakuvalisha? Chakula unakula nani ananunua? Juu unalipia Liam school fees. Nimekuambia unisaidie. Gas ikiisha unapigianga nani simu? Hizo vitu zote za nyumba, nywele ingi iwezi ngoja. Sahi sasa ndio umeona nywele ni ya maana. Sahi ndio umeona nywele ni kitu ya maana sana. Ukaharibu ndoa ya miaka 6. Sasa hizi ndio vitu umeniitia kuniambia. Hizi ndio petty reasons zako. Surely Mama Liam, nikijua tulianza from low, hatukuwa na chochote. Sahi sasa issue imekuwa nywele. Tukipendana si ulikuwa unaniambia babe hata naweza funga kitambaa niko sawa. Sahi sasa imekuwa sasa nywele ndio issue.
Issue sio hiyo. Nielewe, I did it for us. Sipendi kuona ukistruggle, sipendi kushinda nikiitisha ati Baba Liam hakuna kiberiti, hakuna chumvi. Pia mi nataka ni contribute kwa hii nyumba.
But una contribute in a wrong way, Mama Liam. You contribute in a wrong way.
Mimi nishai complain ati juu hakuna kitu fulani, sijui juu umefanya nini. Hata siku zenye msaada yenye umenisaidia, najua aje unalalanga nao watu ndio unisaidie. Mama Liam, umefanya umalaya for how long ukiwa kwangu?
Si ati nilikuwa nafanya umalaya. Usiiweke hivyo.
Chakula unakula mi nakununulia. Hata panti umevaa mi ndio nakununulia. Yet umesahau hiyo yote. Umesahau hiyo yote. Sasa ni nini tunaongelea surely? What are we even talking about? Suzy, why did you call me?
Unajua yeye ameniambia, ani amenirequest akaniambia if I can try and call you at least muone if this case can be solved. Je, nikimsikiza amesema ile time walipewa notice ya kubomolewa alikuja akakwambia na okay, alifanya hii juu anakupenda. Juu aliona maybe you are struggling na akaona the only solution anaweza fanya ni kukubali kuwa na uhusiano na the city council guy.
But Suzy surely amekuwa sahi mpaka ako na mimba. Tuko na mtoto mdogo mwenye tuna struggle kumraise. Sasa hii mimba nitapambana nayo aje? Nitajua aje hata Liam kama ni mtoto wangu? Ni aibu gani hii umeniweka?
Liam ni mtoto wako baba Liam.
Mama Liam, with everything yenye umenifanyia, sahi hata kukuamini ni ngumu.
I assure you.
Umeniweka aibu. Nitaambia nini wazazi? Nitaambia aje marafiki? Bishop kwa kanisa nitamwambia nini?
Pole.
Tumekuwa example of a young couple wenye at least tulikuwa tunapewa ati hawa mpaka mayouths wanaambiwa angalieni Baba Liam na Mama Liam venye wanaishi. Hiyo yote kumbe ulikuwa na something behind na uwezi niambia. Mama Liam, is this how you repay me?
Pole. Pole kwa kukuumiza.
Pole, hakuna mambo na pole. Acha nikwambie Suzy. Unaona mimi nisipoona huo jamaa, nione juu nataka kujua huo jamaa ni nini ananishinda nayo. Ako na miguu tano. Ako na mkono tano. Na even after hiyo yote, si ameskamiwa? Duka imebomolewa ijabomolewa?
Amesema.
Bomolewa.
Imebomolewa. Sasa hapa nani mjinga? Mi nilioa mjinga, si ndio? Umeskamiwa. Sasa uko na mimba. Simu mi nimekununulia. Nikang'ang'ana, nikalipa mdogo mdogo mpaka nikamaliza deni. Kumbe ulikuwa unataka simu ndio uweze sasa kuingia huko upost post mapicha wakuone. Ndivyo sasa uweze kuchat chat na huo mtu aone wewe ni mrembo. After nimekutengeneza sasa hivi umenisahau.
Si ati nimekusahau. Hata sijai kusahau. Mimi nakupenda. I love you, my husband.
I don't care about your love anymore. Hiyo love yako staki. It's not a genuine love. How? Sasa ulikuwa umepanga aje? Ehe. To push push alafu uniambie oh baby niko na mimba. I have your pregnancy. Oh, huu mjinga nita push push na yeye alafu nimwambie niko na mimba, yeye support kila kitu.
Mama Liam, nikuulize, okay, shop imebomolewa, si ndio hii kibanda? This city council guy anasema nini kuhusu hii kitu juu you had an agreement, si ni kweli? Unajua kuna mahali amebreak hiyo agreement yenu. Anasema vipi, atakutafutia kibanda ingine ama what will be the next step from here?
Nilikuja kurealize hata wenye walikuwa wanabomoa hawakuwa connected na kwenye anafanyanga kazi. Juu wako another department.
Ati?
Wenye walikuwa wanabomoa ni city council, yes, but hawakuwa kwa ile department yenye anafanya kazi. So nilipomuuliza hata aliniambia hakujua wakati walikuwa wanakuja kubomoa.
Wait, so the city council guy hafanyi na hao watu wenye walikuja kubomoa?
Ni scam.
Amekuscam na ulikuwa umesema alikuwa anakusaidia mambo ya permit, sijui ku bla bla bla.
Permit, yes, juu alikuwa kwa hiyo side ya permits. But sasa hiyo side ya kubomoa si alikuwa amesimamia au wenye walikuwa wanakuja kubomoa. So hata wakikuja kubomoa hakujua.
Hakujua. Okay, ako na plans za kukuwekea place ingine kazi simply because uko na mtoto wake mwenye umebeba.
Hapana.
Anasema nini?
Hata venye nimemwambia niko na mimba, naona hata behavior zimechange.
Are you sure? Ama ni juu tumekupata. You see, hizo message zilikuwa zinaonyeshana vizuri. You guys, you are in good terms, the way you're talking. Okay, I'm not judging you, but it's the truth. Mukiongea, I'm ready to, I'll be responsible for the pregnancy, I'll take care of you. So hizo vitu zote ni uongo tu bado.
Huyu mtu in the first place ako na bibi. Ako na bibi.
Suzy, mimi aki umenisaidia sana. Huyu mtu hata anijali. Juu kama anapata ujauzito ya mtu mwingine, ni kumaanisha hata atumii ajikingi. Na mimi kama bwanake siwezi mshuku. Sasa huyu mtu hata anataka kuniua. Juu unapata aje ujauzito wa mtu mwingine? Unapata aje na wewe umeolewa? Unapata aje?
Haikuwa intentional. Haikuwa imepangwa.
Sahi bishop akijua itakuwa story gani? Hii ni maneno gani? Aibu gani umeniweka? Mi Mama Liam, I don't want anything to do with you at all, at all, at all. Sitaki chochote na wewe. Naenda kuchukua mtoto wangu. In fact, nataka tufanye DNA, nione kama Liam ni mtoto wangu. Then from there I'll know what to do. Kama si mtoto wangu hivi, unachukua virango zako zote. In fact, mi nakupenda sana. Nakupenda sana. Juu siwezi sema ati sikupendi. Itakuwa nilikuwa nakudanganya. But mi nakupenda sana. Haija change from day one. But wewe ndo umenibetray. Na sasa mi nikienda nipate Liam si mtoto wangu, nachukua kila kitu yako unaniondokea kwa maisha yangu.
Naomba unisamee. We start all over again.
Suzy, wasikia huyu venye anasema we start over again na kuna ujauzito ya mtu mwingine. Mimi unataka mimi nilee mtoto wa mtu mwingine. What do you take me for? How is that even possible?
Baba Liam, we can fix that. Tunaweza fix.
Let me show you how to fix this. And since I'm a real man, nilikununulia simu na roho moja. Na nataka nikuache tu na roho moja. Hii simu yako nitakurudishia, uendelee na biashara zako. Hao wanaume uendelee nao. Saa hii hata waambie wakutumie pesa ya nywele. Suzy, mpatie.
So Mama Liam, hebu tell us what do you want? Because jamani, ukimsikia yeye anasema okay, as long as umebeba ujauzito wa mtu mwingine it means ni, okay, wewe uko na wanaume wawili ama you want all of them?
Kwana
Because the first one nimesikia kuna wife and you knew very well that ako na familia. You went ahead na ukashika mimba. You said it accidentally, which we don't know. Si ndio? Huu mwanaume kwa amekupromise mambo ya marriage. Sahii anasema nini? Juu mtoto wake atalea ama anasema ni atakuwa anatuma support.
Amesema mtoto atalea, but hakuna venye anaweza acha bibi yake.
Na wewe utaacha bwanako, si ndio? Muende mlee watoto.
Hapana Baba Liam, siwezi kuacha. Nakupenda, you're my husband. Siwezi kuacha.
Mi hata penye imefikia Mama Liam, I think siwezi amini anything yenye unaongea. Mi hata ukiongea hivi nasikia ni kaa umbwa inabweka. Ushanitoka kwa roho kabisa kabisa kabisa. In fact unaweza pata ni wewe umejipeleka kwa huo jamaa. Labda hata si huo jamaa alikukatia.
Hapana. I was desperate. Nilikuwa desperate.
Suzy, Suzy, huyu dem nimetoka naye mbali.
Nisamee tuanze tena.
Na mi ni orphan. Mamake ananichukua kama mtoto wake. Na for the respect of her mother, ningetaka sana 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 nisikie story ya ule jamaa. Ule jamaa huo city council, hata nimuone nijue ni yeye huyu. Juu unaweza pata huyu mwanamke huyu ni yeye ameenda huko kujipeana huko. Juu mtu anashika ujauzito ya mtu mwingine na ako na bwana. Huwezi muamini.
Kweli.
Alafu mimi najua alikuwa amepanga aje.
Alikuwa amepanga maybe 2 months ishe, aniambie, "Oh, guess what baby, I have a surprise. I'm pregnant for you." La juu unaniona mi ni mjinga na unajua nakupenda.
We si mjinga.
Ungejua ningefurahia sana na nijue yenyewe we have another baby coming. But wewe out of your selfishness ulikuwa umeamua unyamazie, mimi unipange, si ndio? Mama Liam, unaona venye na struggle ku make sure Liam anapata kila kitu. Yet wewe unaenda huko kupanua panua miguu zako huko umalaya bila hata kujali. Ama unataka kuniua? Mama Liam, magonjwa zilikuja.
Hapana.
Unashika hadi ujauzito ya mtu mwingine. What if hii ndio mara ya kwanza ama mmekuwa zile time unaniambia ngo umechelewa job unakuanga wapi?
Kwake.
Mnafanyianga hiyo mambo yenyu wapi? Juu yako na bibi. Unajua kwake?
Kuna mahali tunaendanga.
Hey.
Mnaendanga wapi kukulania wapi? Hapo kwa hiyo shop ama
Hapana.
wapi?
Kuna base fulani hapo.
Okay.
Suzy, mi imagine na get two more heartbroken. Mi hata kusikiza huu mtu isha ni bo. Isha ni bo kabisa kabisa kabisa.
So, Mama Liam,
Yes.
tumeona makosa mahali iko na your guy, the only thing nikimsikiza it's like anataka kuona this city council what he has so special, anakuconvince yani kila mtu ako na familia yake, but you guys mlienda pamoja mkakuwa na uhusiano, hamjali hata kama hizi familia zenyu the side effect. So Baba Liam, hebu tell me what you want.
Okay, me what I want, nataka huu mtu, nataka Mama Liam alete huu mtu, huu mtu apeane story yake. Alafu ikiwezekana, jua watu ni macheaters, unaona? Yeye na huyo mtu. Na kucheat si mistake, ni choice. Naweza taka hata bibi ya huyo mtu pia yeye ajue mtu wake amekuwa kicheat na bibi ya wenyewe.
Bibi ya wenyewe.
Ama tu exchange, mimi nichukue bibi yake. Is that what you want, Mama Liam?
Hapana. Hapana.
Okay, can you, if it's possible you call the guy. Tuone ni wapi, ni wapi, ni wapi tupimanishe. Maybe your husband might think I could forgive, we don't know. Can you call the guy?
I can call him.
Ama unamwogopa?
Ama I give you his number, you call.
Ah, ah. Sasa mimi nitamwambia aje? Sitaki. Wewe mpigie.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.